Imedhaminiwa na Tecno.
Mwanadada Anerlisa, mfanyabiashara na aliyekuwa mke wa zamani wa msanii Ben Pol Ben Pize, ametangaza ofa kwa wale wote ambao ni waandishi wazuri sana wa filamu lakini pia watayarishaji wa filamu kwa kufuatia kifo cha dada yake mpendwa kabisa ambaye amefariki mwaka huu, na kufika mbali zaidi na kusema pengine kifo cha dada yake hakikuwa tu kifo cha kawaida bali ni kifo ambacho kilisababishwa na mtu, na huku tayari akiwa amewapa tayari title ya jina la movie ambapo ameita An Innocent Girl vs a Murdered. Sasa wewe kama ni mtayarishaji wa movie ama ni mwandishi wa story unaweza ukamcheki, na yeye mwenyewe amesema ataifanya ama ataidirect for free kabisa, yani bila kuchaji kitu chochote, yeye atahusika kwenye production ya hiyo movie. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa nikukaribishe kwenye hii story ambayo inamhusu huyu mfanyabiashara maarufu kabisa na ni mpenzi ama mke wa zamani wa Ben Pol. Kwa sasa hivi wameachana, hawako pamoja, lakini tunamfahamu vizuri tu, na ni kwamba ikiwa ni kama mwaka mmoja umepita sasa toka kifo cha dada yake ambaye anaitwa Tekla Muigai, mwanadada ambaye ni mfanyabiashara huyu Anerlisa ameibuka na kufunguka kuwa dada yake kifo chake hakikuwa tu kifo cha kawaida kwa sababu the way ambavyo alikutwa sio kawaida, na wenyewe wamefanya uchunguzi wa madaktari na wamemkuta kwamba alivunjika mfupa ambao kwa kibinadamu si rahisi sana kuvunjika pale ambapo mtu tu anaweza akadondoka ama ni vipi. Na yeye mwenyewe amesema kwamba dada yake huenda aliuawa kikatili sana. Sasa kupitia Insta story yake kwenye upande wa Instagram, aliweka ama ameweka maelezo marefu sana ambapo amesema marehemu dada yake alikutwa amevunjika mfupa ambao si rahisi kuvunjika kwa kuwa yani kama mtu tu ataanguka kwenye ngazi ama ni vipi, kwa sababu kifo cha dada yake alikutwa ameanguka kwenye ngazi, lakini badala yake ni kwamba huenda alikuwa amegongwa na gari au kitu kizito. Tekla Muigai alifariki mwaka huu 2020 baada ya kusemekana kuwa alianguka kutoka kwenye ngazi huku akiwa amelewa. Sasa kifo cha Tekla kilimfanya pia mpenzi wake Omar Lali na wenzake wawili kuwa ni watuhumiwa wa kwanza, na waliweza kushutumiwa kusababisha kifo cha msichana huyo ambaye ni dada wa Anerlisa. Kupitia Insta story Anerlisa ameweka maelezo marefu sana kwa Kiingereza, na ni kwamba yeye alichokiandika ni kwamba between shit I'll never get over is my sister's death because I'm very sure she did not fall on the stairs case. One thing people are not aware is that she was broken the hardest bone in a human body. That body can only be broken by two things. One, serious car accident. Two, somebody using an object on you. My sister was very sober, and even if she drank, she was very aware of what was happening. She never got to the point where she was unconscious. So to go to straight to the point, my sister was brutally murdered, period. Hichi ndicho ambacho amekiandika Anerlisa, lakini pia akaposti picha za dada yake na kusema kwamba I miss you so much. Lakini hakuishia hapo, baadaye ndio akaja kuposti sasa maelezo ama kuhusiana na kile ambacho nimekwambia kwa movie ambayo anataka kuifanya ama anatarajia kufanya movie ya dada yake ama kuhusiana na maisha mpaka na kifo cha dada yake. Hii ni baada ya kuandika sasa, any movie director with the title An Innocent Girl vs a Murdered, reach me out, I'll direct it for you for free. Hichi ndicho ambacho amekiandika Anerlisa kwamba kwa director yoyote ambaye anatengeneza movie ambapo tayari amempa title ya movie hiyo, I mean An Innocent Girl vs a Murdered, kwamba aweze kumtafuta alafu yeye mwenyewe ataidirect kwa bila kucharge kitu chochote, yeye mwenyewe ndio ambaye atahusika. Sasa hichi kitu ambacho anakifanya Anerlisa ama ni kitu ambacho kiukweli hakuna mtu ambaye anaweza kupokea kifo cha mpendwa wake. Pengine labda Huenda ikawa ni kitu ambacho kilitokea kwa kawaida tu kwa dada yake, lakini the way ambavyo yeye amekipokea na ni mtu wake wa karibu, hawezi kuamini tu moja kwa moja kwamba kilikuwa ni kifo cha kawaida. Lakini kitu ambacho kilitokea ni kwamba wakati dada yake anafariki alikuwa ni mtu ambaye amelewa, na yeye mwenyewe amelikiri hilo na kusema kwamba dada yake amekuwa ni mtu ambaye anatumia pombe, lakini hata ambapo anatumia pombe alikuwa ni mtu makini sana na anaelewa ni nini ambacho kinatokea ama ni vipi. Lakini kwa siku hiyo kumkuta akiwa ameanguka kwenye ngazi, alafu na kusemekana kwamba alikuwa tu amelewa mpaka ikapelekea yeye mwenyewe kuanguka, ni kitu ambacho yeye hawezi kukikubali, kwa sababu hata the way ambavyo alienda kumpima walikuta amevunjika mfupa ambao si rahisi kwa binadamu tu kuanguka na kuvunjika huo mfupa. Kwa hivyo yeye kwa mujibu wake ni kwamba pengine dada yake alipata ajali ya gari, kwamba kuna mtu alimgonga, ama kitu kingine ni kwamba mtu alitumia kitu kizito kumweza kumkabili nacho, na ndio maana ikapelekea kuvunjika kwa mfupa wake huo mpaka kumkuta umauti. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho yeye Anerlisa amekiweza kukiongelea. Sasa kwa upande wako wewe unaonaje? Ni kweli huenda ikawa dada yake alikuwa amelewa na mtu akatumia advantage hiyo kwamba kumpiga ama kumgonga na gari mpaka kupelekea yeye kufariki, ama ni kifo tu cha kawaida, kwa sababu kila mtu itafika wakati wake na kuweza kuondoka hapa duniani pale ambapo Mungu atakuwa amempangia, si ndio? Sawa, unaweza uka drop comment yako na ukaniambia kuhusiana na hichi ambacho Anerlisa amekisema, lakini pia kama wewe ni movie director ama ni story writer, unaweza sasa hivi ukatumia sasa nafasi hiyo kumcheki Anerlisa. Huenda ikawa ni bahati yako bana na ukajipatia pesa kupitia movie hiyo, ama ukaweza kujizolea umaarufu pamoja na kazi nyingi sana zikaja kwako baada ya kudirect movie kama hiyo ambayo tayari dada yake mpendwa kabisa Anerlisa anataka kuiandaa maalum kwa ajili ya mpendwa wake. Sawa sawa. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers, hao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Sasa hivi unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, na ukaweza kujichukulia kifaa chako chochote na mambo yakawa fresh kabisa. Alafu wewe mwenyewe ukajichagulia ni kitu gani ambacho unakitaka kutoka kwao. Mimi naitwa Mirado, nikwambie tuendelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe na kuturn on notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media. Mimi ndivyo ambavyo na sign out.